Fuata bwana Moise Nyarugabo akifanya conférence de presse, anasema non, le gouvernement congolais iko na préparé sijui un plan d'extermination ya communauté ya Banyamulenge, sijui nini sijui na nini. Mais Moise Nyarugabo aache kukamata watu kama baidiots. Moise Nyarugabo ayue kama révolution ya akili nayo inakuwaka wakati ile, wakati ya kujivictimiser, wakati ya kulalamika lalamika, kujililisha, oh sisi, oh sisi, ile wakati ilishapita, ile wakati ilishapita. Wakati huu tunao ni wa kuambiana ukweli mumacho, wa kuokoka okoke na mwenye hata okoka abaki kuwa rebelle, lakini tuonyeshane ukweli. Message ya Moise Nyarugabo anasema no, gouvernement ya Congo pamoja na gouvernement Burundi na wazalendo bako fasi moja kwa kutaka kumaliza Wanyamulenge. Mais c'est pas vrai. Anahesabia mingine karibuni makumi kama 58 kuko front za armée burundaise. Donc pour Moise Nyarugabo, wakati ba M23 bako banakamata Goma, c'est encore magnifique. Banakamata Bukavu, c'est encore très bien. Banatenter kukamata Itombwe, c'est encore bien. Mais gouvernement ikikamata ma disposition za kufaire face contre l'agresseur, pour lui inakuwa plan ya kuexterminer Banyamulenge. Hiyo victimisation haitatufikisha face. Aucun gouvernement au monde, aucun, n'a jamais pris l'initiative ya kuexterminer peuple yake. Hilo haviwezi kuwa. Batu bako wanasikia zile madiscours ni bale batu mudroit tunabaitaka les entrepreneurs de la violence. Batu kama Moise Nyarugabo ni batu wenye habawezi ishi kama mwinchi hamuna vita, parce que hivyo wanaishi à travers vita. Il faut kukue vita pour que Nyarugabo apate kazi. Il faut kukue vita pour que Nyarugabo akuwe sénateur, akuwe ministre au akuwe vyote venye anaweza kuwa, parce que kama hakuna vita hatapata kazi. Nyarugabo est conscient ya hivi vitu niko nasema hapa. Nyarugabo anajua kama ni tete AFDL angelikuwa secrétaire particulier wa Laurent Désiré Kabila. Ni tete RCD hangelikuwa ministre wa finance. Ni tete hiyo hiyo force ya RCD hangewezaka kuwa sénateur. Mais kama alifika ku hizo zote échelons, c'est parce que il pouvait toujours passer par la violence. Na ajue kama hiyo muda imepita. Wakongomani wamekwisha kufunguka macho. Muda tunao ni muda wa kukusanya nguvu zetu kudéfendre nchi yetu contre toute force étrangère. Ba M23 jana banalala banaua watu pale yulu. Nyarugabo n'a jamais dénoncé. Ba M23 balisha kuwa mpaka kwetu tangu wanafika Lubumba wanafafaga kufanya. Nyarugabo ne dénonce pas. Bale wenye kwa anaita ba civil ba Nyamulenge ba Minembwe ba Twirwaneho. Banaua mamilioni ya ba FARDC. Nyarugabo n'a jamais dénoncé. Mais wakati inakuwa gouvernement yetu inaanza kamata ma dispositif pour que isécuriser le reste ya territoire yenye ya kuwa occupé na ba rebelle. Il s'est fait passer pour porte-parole wa M23 pour nous dire que gouvernement, gouvernement, gouvernement. Nawaza kama Nyarugabo pamoja na wale wote wako nyuma yake bajue kama plan yenye balifanya, politique yenye baliingiza mu communauté ya Banyamulenge ni politique mbaya sana. Bako banauisha batoto ba innocent parce que si onaka communauté yenye ina déclarer vita contre nchi yabo. Kila siku munajiita Bakongomani, ce qui est vrai, mais wakati munashimama, wakati kunakuwa moindre tentative ya agression, vous vous retrouvez toujours du côté de l'ennemi. Na kesho mnatuambia kama bana bachukia, na kesho mnatuambia kama muko discriminé. Mimi nawaza kama ile ni politique mbaya, politique ya kuchuruza damu za watu pour que watu wapate maposition, c'est une mauvaise politique. Bapoliticien benye bako wanafanya zile politique za kuunda vita, Banyarugabo na wengine bafanye politique za kuunda vita pour que bo bapate maposition juu ya damu za watu, bachange stratégie. Ile stratégie ilishaishiwa nguvu.
Ile stratégie ya kufanya politique ya kuleta kwanza vita pour que kukuwe négociation, après négociation sasa mupate na ministère, hiyo stratégie ilishaisha nguvu parce que la population congolaise ilisha jirévolter. Na hii révolte intellectuelle yenye tuko nayo ni kutaka kusema kama même après la guerre bale batu wote wenye walikuwa barebelles, sababu tabatuma huku kwetu kusidi, abatatumika huku, abatatumika huku. Kwa mwisho nataka niseme kama situation ya vita mu plateau inaendelea mzuri, adui iko anajirenforcer na wazalendo nabo banajirenforcer. Je l'ai dit la fois passée que le gouvernement congolais observe encore un cessez-le-feu, mais de notre côté sisi hatuko engagé mu cessez-le-feu. Sisi tulikamata vyenye tulikamata kudéfendre budongo ya mababu zetu, na budongo yetu haiko négociable, haiko négociable. Ile inabaki vile na inasimama vile kwa ajili yetu na vizazi vitakavyokuja. Batu bangambo zote, toutes les communautés confondues, ni wakati sasa wa kutafakari, tuime nguvu watu kama vile Nyarugabo bako wanakamata stratégie za vita bana batoto wa Nyarugabo bako Etazini, bibi yake sasa niko nasema iko Etazini, Nyarugabo iko Goma. Hakuna mtoto wa Nyarugabo hata mmoja mwenye iko Twirwaneho, ni Kageregere, ni Muramvya, ni wapi, ni watoto ya wengine iko anauisha na anaendelea kuwapropulser, kuwasukuma bafanye vita et au finish yeye akuye kuwa ministre na maelfu ya Banyamulenge bakufe bure. Ce n'est pas une bonne stratégie. Batu bakuwe macho, tushimame, tupinge kila siasa mbaya za kutuua bure, tufanye kazi ya kuilinda nchi yetu. Nchi yetu ikipata amani, kila mtu atakuwa sawa. Ninawashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu.